Gari ilitoka nyuma mbio sana, lori, na ikanipita. Ilipiga jamaa moja pikipiki mkono wa kulia kama wanaelekea Sabatia, jamaa akaanguka chini, ikarudi upande mwingine wa kushoto, alafu ikaanguka chini.
Huyo dereva wa gari alikuwa anatokea Kisumu, akaanza kuyumbayumba, akagonga pikipiki ingine ya kwanza hapo, ndio aka lose control, akamaliza hao wenye ameua.
Na hii gari nimeiona ikitoka huko nyuma. Design yenye ilikuwa inakuja nayo haikuwa sawa. Ilikuwa inakuja inayumbayumba, ni kama inataka kuingia huku tena inarudi kwa lamu katikati. Sasa venye imekuja ikafika hapo, imekutana na pikipiki zilikuwa zinatoka huko mbili. Ikagonga pikipiki ya kwanza, ikarushwa huko tena ya pili na ika lose control. Sasa ikaanza kukuja ikaingilia hapo hiyo, ndio ikakuja ikaanguka hapo. Na dereva wamekimbia wameenda. Sasa hii gari ndio yenye iko na makosa.
Tunahuzunika sana kwa sababu tumeamkia ajali mbaya na ni huzuni mkubwa sababu nasikia hao wanne walikuwa wanaenda pia matanga ambayo yalikuwa karibu tena na mahali wamepata ajali. Kwa hivyo kwa familia ambayo imepoteza wapendwa wao nasema poleni sana. Hii si ajali ya kwanza kufanyika eneo hili, na hili eneo limekuwa hatari kwa maisha ya binadamu sana, kwa sababu katikati ya Mfirati na Mshtoi kumekuwa ni red spot kabisa, kwa sababu kila mara kunatokea ajali. Kwa hivyo nataka nichukue fursa hii niambie watu wa Kenha na wale watu ambao wanahusika na maneno ya barabara hii stretch ya kutoka Buyangu kwenda mpaka Ekero, ya kwamba ni lazima wakuje waangalie mahali hapa, lazima kuna shida ambayo inaendelea na wakuje warekebishe, iwapo hata ni kuweka madude waweke, kwa sababu hatuwezi zidi kuendelea watu wetu kukufa kwa sababu ya vitu ambazo zinaweza rekebishwa.
Iko gari moja ilitoka all the way from Luanda ikielekea Sabatia. All of a sudden wakati imefika kwa mteremko mto area inaitwa Fasi, driver ka lose control, tire ikabust, alafu gari ikaanguka. Tumepoteza watu wanne, tumepoteza kwa barabara hapa. But still bado tunaangalia kama wengine wanaweza kuwa wamepatikana, lakini so far ile tuko nayo sahi ni watu wanne ndio tumepeleka kwa morgue. Naomba wananchi, naomba kwa heshima wananchi wakuwe mtulifu na kwa barabara waangalie, kwa sababu hapa magari mabarabara watu wanapita, magari zinapita na mbio na si mzuri. So kila mwananchi tunaomba wakae mtulifu na waangalie mambo ya barabara.